Tunaomba Mungu ukaatamie kusanyiko hili. Baba, ninaomba utujalie kujadili ajenda zilizo mbele yetu, na zaidi Mungu, ninaomba Roho wako wa amani na utulivu awe katikati yetu. Asante Bwana kwa ajili ya kila mjumbe. Naomba Bwana ukatutunze, ukatulinde kipindi ambacho tutakuwepo mahali hapa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kukushukuru. Amen.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe. Ratiba inayofuata sasa ni utambulisho wa wajumbe. Naomba nichukue nafasi hii na nitawatambulisha kwa kanda ili tuokoe muda. Wajumbe kutoka kanda ya Unguja, popote mlipo tafadhali simameni. Wako pale. Wajumbe kutoka kanda ya Pemba, Pemba wako upande wangu wa kushoto pale, asanteni. Wajumbe kutoka kaskazini, kanda ya kaskazini, asante. Wako makundi mawili, wengine wako kule, wengine wako hapa, shukran. Wajumbe kutoka kanda ya kati, asante. Kanda ya magharibi, asante. Kanda ya kusini, asante. Kanda ya pwani wenyeji, asante. Kanda ya Serengeti, asante. Kanda ya Victoria, asante. Kanda ya Nyasa. Shukrani sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wote kutoka kanda zote wapo. Niombe nichukue nafasi hii kutambua kusini nimeshawasema na wameshasimama. Kanda zote 10 nimeshazitaja. Uwepo wa wajumbe wa kamati kuu ya chama, naomba popote mlipo tafadhali simameni, wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukumbi huu tuna wageni ambao ni wageni wa Baraza Kuu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikuombe utambulishe wageni maalum kabisa. Katibu Mkuu atakapochukua kipaza sauti atawatambulisha, lakini nitambue uwepo wa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama chetu. Niombe wale wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama wasimame. Katibu Mkuu atakuja kuwatambulisha tena baadaye kwa huo wajibu mwingine. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utambulisho, nimewasahau ambao nafanya nao kazi. Wajumbe wa sekretarieti tafadhali, sekretarieti ya chama taifa, popote mlipo, najua wako kwenye majukumu mbalimbali, simameni tu wajumbe wawaone. Kuna wengine wapya waliotokana na mabaraza, kwa hiyo ndio baraza kuu lao kama wajumbe leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa, wakati ratiba yetu ilikuwa inasema tungekuwa na burudani, lakini kwa kweli tuko nyuma sana ya muda. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti nichukue nafasi hii kumkaribisha Katibu Mkuu ili aje awatambulishe wageni maalum walioko kwenye ukumbi huu.
na hatimaye itifaki nyingine zitaendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tafadhali karibu.
Peoples Stronger. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi, sasa hivi ni saa 7:29. Muda umekwenda sana, na kwa sababu hiyo naomba nisiwe na maneno marefu, nifanye tu kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuwatambulisha wageni wetu waalikwa kwenye kikao hiki ambao wako kwenye mchakato watakaoshughulikia zaidi siku ya kesho kwa mujibu wa kanuni za chama, kanuni ya 7.31 ambayo inasema uchaguzi ngazi ya taifa, mikutano ya uchaguzi inasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu. Watakuwa na sisi kesho kwenye kusimamia mkutano mkuu wa uchaguzi. Wameanza mchakato huo leo kama waalikwa wa Baraza Kuu la Chama, na naomba niwataje kwa majina na nitawaomba kwa heshima nikiwataja kwa majina wazee wetu muweze kusimama ili Baraza Kuu hili liweze kuwafahamu. Naomba kumtambulisha Mzee Alfred Kinyondo. Mzee Alfred Kinyondo, karibu sana. Naomba kumtambulisha Mzee Ahmed Rashidi, karibu sana. Naomba kumtambulisha Mzee Profesa Azaveli Lwaitama. Naomba kumtambulisha Mzee Wakili Edson Mbogoro. Naomba kumtambulisha Mzee Francis Mushi ambaye vile ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Naomba kumtambulisha Mzee Lumuli Alipipi Kasupa. Asante. Naomba kumtambulisha Mzee Profesa Raymond Mosha. Na mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, naomba kumtambulisha Mzee Ruti Moleli. Nashukuru sana. Baada ya utambulisho wa wazee hao, nitangaze ajenda za kikao hiki cha Baraza Kuu zilizopitishwa na kamati kuu ya chama. Ajenda ya kwanza ni kufungua kikao, ambayo mara baada ya kumaliza kusoma ajenda nitamkaribisha mwenyekiti kufungua kikao. Ajenda ya pili ni kupitia miktasari ya mikutano vikao vilivyopita. Ajenda ya tatu ni yatokanayo na vikao hivyo. Ajenda ya nne ni taarifa ya kamati kuu. Ajenda ya tano ni uteuzi wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Ajenda ya sita, uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wadhamini, na ajenda ya saba, mengineyo kwa idhini ya mwenyekiti, na mwisho kutakuwa na kufunga kikao. Kwa hizi ndio ajenda zetu kwa siku ya leo. Kwa wajumbe mtaona ajenda ni nyingi na tumechelewa kuanza. Kwa hiyo kwa kweli tutakwenda mchaka mchaka. Stronger, stronger. Na tuna shughuli kubwa sana kesho ya mkutano mkuu ambayo bado tunapaswa kwa pamoja kuendelea na maandalizi yake. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nisitumie muda mrefu zaidi, kwa niaba yetu sote nikukaribishe uweze kufungua mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu Nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Na ili mbele ya Mungu Chadema.
Asante sana. Asante sana. Waheshimiwa viongozi wote wa chama chetu mlioko mahali hapa, nikiheshimu itifaki ya chama chetu, lakini kwa sababu ya muda nikiwaomba kibali niwatambue wote kwa pamoja na kwa uzito na kwa umakini. Kwanza kabisa, kwa niaba ya chama na kwa niaba yangu binafsi, naomba niwakaribishe wote Dar es Salaam. Natambua baadhi yenu mlishakuja Dar es Salaam mapema tangu tumeanza vikao mfululizo vinavyokwenda kuhitimishwa siku ya kesho, vikao vya usaili na uteuzi wa wagombea wa mabaraza yetu ya chama, na hadi leo tumefika hatua ya baraza la chama. Niwakaribishe wote Dar es Salaam, nikiamini kwamba uwepo wenu mahali hapa utaongeza thamani kubwa kwa chama chetu, utajenga zaidi chama chetu hapo kilipofika, na tutatoka tukiwa wamoja kama ambavyo kauli tuliyoichagua kuitumia ya Stronger Together inavyofanya kazi kwenu. Waheshimiwa wanachadema, leo tunafungua kikao cha baraza kuu, kikao kifupi tu ambacho kwa mujibu wa katiba ya chama chetu kinawajibika kukaa kabla ya mkutano mkuu wa chama ambao tunakusudia kufanya kesho. Kama ambavyo wote mnajua, dunia nzima inaiangalia Chadema, Tanzania nzima inaiangalia Chadema. Basi katika kuiangalia Chadema yako macho ya husda, yako macho ya wivu. Wanatamani sana waione Chadema inaondoka Mlimani City ikiwa vipande vipande. Mimi nawaambia watashindwa sana. Peoples. Peoples. Tumesema na narudia, chama hiki kina thamani kuliko yeyote miongoni mwetu, kwani hiki chama kimebeba ndoto za Watanzania. Kwa hiyo ndugu wanachadema, tumekuja Dar es Salaam sio kupaniana, tumekuja Dar es Salaam kuyajenga. Kwamba chama hiki tutakipigania, tutakijenga, tutakipanga, tunapotofautiana tutayazungumza, ili mwisho wa siku chama hiki kikaweze kubeba ndoto ya taifa letu ya haki kwa kila mmoja, uhuru kwa kila mmoja, demokrasia kwa kila mmoja, na hatimaye maendeleo ya watu wetu wote. Kwa hiyo nawakaribisha sana, twende tukaionyeshe dunia kwamba sisi sio tu chama kikuu cha upinzani nchini, ni chama kinachoheshimiana, chama chenye nidhamu, chama chenye kutambua wajibu wake, na chama ambacho kinajiandaa na kinajipanga kwenda kuongoza dola ya nchi. Tukawaonyeshe kwamba chama hiki ni kikubwa kuliko tofauti zetu. Ndugu zangu, tutaongea sana na kwa kweli tuko nje ya ratiba. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza maneno mengi, niombe tu kwanza uwepo wenu mahali hapa ni faraja, lakini pili, kila mmoja wetu katika ukumbi huu, waliofika Dar es Salaam na watakaoendelea kuja Dar es Salaam, wote tuje tumenia mamoja kwamba tutatoka hapa stronger together. Stronger, stronger. Tusitoe nafasi yoyote kwa yeyote mwenye dhamira ya kukipasua chama chetu, kwa sababu tumefika hapa kwa gharama kubwa sana. Lazima tuonyeshe ukomavu wetu, tuonyeshe utayari wetu, tuweze kuonyesha namna ya kuishi kwenye tofauti zetu wakati tunaijenga taasisi yetu. Peoples, msisahau kauli mbiu yetu, no hate. No hate. Kwa hiyo ndugu viongozi wenzangu, karibuni sana. Katibu mkuu, nitaomba ratiba yetu iende kwa kasi kadiri iwezekanavyo, ili tupate muda wa kutosha kujiandaa kwa siku kuu ya kesho, siku ambayo dunia nzima inasubiri, watesi wetu wanaisubiri, marafiki zetu wanaisubiri, wanachama wetu wanaisubiri. Twendeni tukawaonyeshe kwamba Chadema ni mpango wa Mungu, na hakika huu ni mpango wa Mungu. Na washukuruni kwa kunisikiliza. Mengine tutayazungumza mbele. Nitangaze kwamba kikao chetu kimefunguliwa na kila mmoja awe na amani katika kikao hiki. Sisi ni familia ya Chadema, tulikuwa familia, tuko familia na tutaendelea kuwa familia, pamoja na mivutano au minyukano midogo midogo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibuni Mlimani City, karibuni Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, kwa hatua ya sasa nitaomba waandishi wa habari wapishe kwa muda ili turudi kwenye kikao chetu cha ndani, kwa sababu kikao hiki kinaandaa mkutano mkuu wa kesho, na wakati kinaendelea nitawapa waandishi ratiba hapo nje ya kesho ili muweze kujipanga. Kwa hiyo niombe waandishi wa habari wapishe ili kikao kiweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Aya ya katiba,
Haya ya katiba,
aya ya katiba,
haya ya katiba, haya, haya, katiba, haya,
katiba mpya nakupenda sana, nzuri sana, katiba mpya nakupenda sana.
Peoples,
haya.
peoples. Waheshimiwa viongozi, wakati mwenyekiti anafungua, naamini vyombo vya habari mnaendelea kutoka, alisema kesho kuna shughuli kubwa. Kesho kuna shughuli kubwa ya uchaguzi, lakini vile vile kesho ni siku ya pekee kwa kuwa tarehe 21 Januari ni kumbukumbu ya Chadema kupata cheti cha usajili kamili, siku ambayo vikao vya chama vilifanya maamuzi kwamba ndio siku ya Chadema, Chadema Day. Kwa hiyo kesho vile vile ni siku ya Chadema. Sasa kwa kuwa jambo kubwa kuu la kesho ni uchaguzi, pamoja na kuwa katika mtiririko wa orodha ya ajenda nilianza kuwasomea kwamba tunafanya ajenda ya ufunguzi, na tunashukuru mwenyekiti amekushafungua mkutano. Akasema ajenda ya pili ni kupitia muhtasari wa kikao kilichopita. Ajenda ya tatu ni yatokanayo. Sita, taarifa ya kamati kuu ambayo ikitoka kamati kuu kwenda mkutano mkuu itageuka kuwa taarifa ya baraza kuu kwa mkutano mkuu. Alafu tano ilikuwa uteuzi wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Sita, uteuzi wa wajumbe wa bodi ya wadhamini, mengineyo kama kutakuwa na muda na kutakuwa na idhini ya mwenyekiti, na mwisho kufunga. Kwa uzito wa jambo ambalo tunakwenda kulifanya kesho la uchaguzi, ambalo nitaeleza baadaye kwa nini vizuri tuanze na hii ajenda, ningependekeza kwamba tuanze na ajenda ya uteuzi wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar, ili tukishafanya maamuzi ya uteuzi karatasi za kura ziweze kuanza kutengenezwa kwa wakati. Tusipofanya mapema maamuzi ya jambo hili, tutachelewa kuzalisha karatasi za kura zenye viwango, kwa maana zenye picha ya wagombea, zenye rangi na taratibu mwingine ambazo zinahitaji printing kwa ukubwa wa mkutano mkuu. Kama tungeanza kikao saa 4, manake mtiririko huu wa ajenda ungewezekana. Lakini kwa sababu tumeanza kikao saa 7, basi napendekeza kwa mwenyekiti kwamba tuanze na ajenda hii, na iwapo mwenyekiti ataridhia kwamba na nyinyi wajumbe mtaridhia tuanze na ajenda hii, kwa sababu wa ajenda hii inahusu viongozi kati ya kuna wagombea ambao tumewaalika, lakini kuna wagombea ambao vile vile wako meza kuu. Kwa hiyo katika hatua hiyo nitaomba wagombea wote waweze kutoka nje ya ukumbi, alafu tutaelezana utaratibu mwingine. Lakini kabla ya kutoka naomba tu, kwa sababu tuliwaalika wagombea kwenye baraza kuu hili, naomba tu nitambulishe wagombea. Kwa wale wagombea, nikitaja jina la mgombea nitaomba tu kwa heshima mgombea husika asimame mbele ya baraza kuu ili ifahamu kwamba yupo. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Odero Charles Odero,
Shikamoni wajumbe.
Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, Mheshimiwa Ezekia Dibogo Wenje, Mheshimiwa John Wegesa Heche, Mheshimiwa Matayo Philip Gekul, Mheshimiwa Hafidh Ali Saleh, Mheshimiwa Saidi Isa Mohamed, Mheshimiwa Saidi Mzee Saidi na Mheshimiwa Suleiman Makame Isa. Mwenyekiti, naamini umetoa idhini tuanze na ajenda hii, na niomba mtupe nafasi. Kwa wagombea wote naomba mtoke nje ya ukumbi kwa heshima na taadhima.
Nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu Chadema nitakulinda
Stronger. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Chama, kwa utaratibu wa uendeshaji wa vikao, mwenyekiti
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Ayaya katiba,
Ayaya katiba,
ayaya katiba,
ayaya katiba,
katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, katiba mpya, nakupenda sana, nzuri sana, Tunataka tume huru, tume huru, tume huru, tunataka tume huru, tume huru, tume huru, tunataka tume huru, tume huru, tume huru, tunataka tume huru, tume huru, tume huru.
katiba, haya, katiba.
Nikimkumbuka Mbowe, moyo waniuma sana, jembe letu mawazo, moyo waniuma sana, jembe letu Azori, moyo waniuma sana.
Mahinyila
Mateso haya yana mwisho.
Yana mwisho, yana mwisho.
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 ambao wana
Hii ni huduma mpya kwa wale wote ambao wanahitaji kurekebisha meno yaliyoota bila mpangilio mzuri, yani braces. Na huduma hii sasa imesogezwa mkoani Iringa kwa gharama ndogo kuliko popote pale nchini. Makedonia Dental Clinic Iringa wapo kukuhudumia kwa gharama ndogo zaidi, na unarekebishwa mwonekano wa meno yako na kuwa
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na pana
Mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Kwa uzito wa kamati kuu, kamati kuu iliona kwamba hao walioteuliwa ndio wenye sifa za kutosheleza. Yeyote akichaguliwa anafaa kuwa mjumbe wa kamati kuu. Wanayo nafasi, lakini wanapaswa wakate kwenye baraza kuu. Sasa kama kuna mtu anataka kukata rufaa, sijui, ni wajibu wao sasa kuamua, lakini kwa hali tuliyofikia tunalazimishwa na kanuni zetu ili waweze kukata rufaa. Kanuni ya 7.2.8 inasema vikao vya uteuzi vitatakiwa kuwafahamisha wale wote ambao hawatapendekezwa na kufahamishwa sababu za kutopendekezwa kwao. Kwa hiyo kamati kuu itawaandikia rasmi kwa nini hawakupendekezwa, ili watumie hizo sababu. Kama hawataridhika na hizo sababu, ndio waweze kukata rufaa. Kwa hiyo kanuni zinatutaka katibu mkuu awaandikie rasmi. Sasa tumemaliza kikao jana usiku, nadhani mpaka sasa hivi hajaweza kuwaandikia, lakini atawaandikia na kuwajulisha ni kigezo gani kimewafanya wakawa nje ya ulingo kwa mujibu wa kanuni zetu.
Lakini kesho ni uchaguzi, rufaa mbona kama ni muda mchache hivi kuelekea katika
Ni bahati mbaya kwamba vikao vyetu vimekuwa vya mlolongo, ni vikao vikubwa. Kesho sio uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu. Wajumbe wa kamati kuu ni kesho kutwa tarehe 22. Kesho ni uchaguzi wa mwenyekiti na makamu wenye viti basi. Kwa hiyo wao wanaweza kutumia hiyo nafasi ya kesho kama watataka, lakini kamati kuu ina wajibu wa kuwaeleza. Kwa hiyo wataelezwa.
Mheshimiwa Mrema, labda tusaidie kwa huo muda, kutokana na ubize uliopo, nadhani hicho kipindi kinatosha kwa wao kuweza kwanza, taarifa mpaka sasa hivi hawajapewa. Je, unatosha wao kwenda kukata rufaa?
Sasa mimi nisiwasemee na nisiseme kwa niaba yao. Wanachama wetu wanaifahamu katiba ya chama, wanafahamu utaratibu, wakasome katiba. Kwa hiyo mimi naomba nisiwe msemaji wao kwenye hilo. Nawashukuru sana, asanteni sana. Tunawakaribisha kesho. Apollo yuko pale.
Naam, mtazamaji wa Jambo TV, haya matangazo ulikuwa unapata mubashara kutoka hapa ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Muda mfupi uliopita tulikuwa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki na mambo ya nje kutoka Chadema, akiwa akitoa kile ambacho kimetokea ndani katika kikao cha leo cha Baraza Kuu kwa ufupi, kwa sababu ilikuwa ni ufunguzi unafanyika na wameweza kuelezea juu yatakayojadiliwa siku ya leo. Lakini siku ya kesho amesema kuna ajenda kadha wa kadha za kiuchaguzi, lakini pia ajenda kubwa ni kufanya uchaguzi. Leo kwenye Baraza Kuu wanathibitisha wagombea, kwa maana leo watateua ni nani ataweza kugombea na asigombee. Usishangae ukasikia baada ya leo kwamba Lissu hayupo, Mbowe hayupo au Odero hayupo katika kugombea, kwa sababu hawa ndio wana mamlaka kamili ya kuwathibitisha kuwa ni wagombea rasmi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye uchaguzi katika nafasi ya mwenyekiti, lakini pia makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar. Hao ndio wana nafasi hiyo ya kuweza kuchukua maamuzi hayo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea baada ya siku ya leo na tukatangaziwa kile ambacho kinaweza kutokea. Lakini kesho hapa hapa Mlimani City tutakuwa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa matangazo mubashara kuanzia asubuhi mpaka pale ambapo mkutano huo mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo utaisha. Wajumbe takriban 1330 na kitu wako hapa kwa ajili ya kuendelea na huo mkutano siku wataanza kesho kwenye mkutano huo mkuu wa chama. Sasa kesho tutajua ni nani mwenyekiti wa Chadema, ni nani makamu mwenyekiti. Je, mkutano huo utaweza kuvuka zaidi ya masaa 12 au tena masaa 24 au 48 kama mengine ilivyoenda na mengine mpaka karibia 36? Hatujui, ni inategemea na ajenda na